نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، واستعملنا به سرا وعلانية، وببركته اقض لنا جميع حوائجنا وجميع ما نحتاجها من الخيرات من أمور الدين والدنيا والآخرة، واجعلها كلها أن تكون خيرا لنا، وإن كانت شرا لنا فأبعدها عنا. اللهم بحق القرآن الكريم تقبل لنا جميع ما نويناها وما ننوي بها في قلوبنا، وتقبل لنا جميع أعمالنا ودعواتنا وجميع ما في قلوبنا وجميع ما نتمنيها ونرتجيها من الخيرات، واجعلها كلها أن تكون خيرا لنا، وإن كانت شرا لنا فأبعدها عنا، ولا تردنا خائبين ولا خاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia taufiki tukaweza kuja kuswali salatu dhuhur na tukakaa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atupatia uwezo wa kuendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote haya ni khairi Mwenyezi Mungu ametujalia, na zote hizi ni neema zake, ni haki tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana tulikomea katika sehemu ambayo kwamba ilituelezea zile adhabu ambazo kwamba waliletewa kina Firaun na watu wake, adhabu tisa zile ambazo kwamba ama alama tisa tulielezea kwamba Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayinat, na zilikuwa ni mzito sana, na mtu kama ana roho ya ubinadamu huwa yatosha manake yakubali kwamba kuna Mungu atakuabudiwa. Ifike hadi wateka maji, wewe ni maji, yakiingia katika ndoo ni damu, kisha bado hutaki wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wapika chakula vizuri, temu ya kula chabadilika chura, hutaki wewe kukubali kwamba kuna Mungu, basi huo hapo umepita kiasi. Adhabu zile zilipokuja, Firauni na watu wake wakawateseka, na Banu Israila watu wa Nabii Musa wakawa hawana shida yoyote. Na kama tulivyoelezea hawa jamaa, kullama shahadu ayatan, kila wanapoona aya ya Mwenyezi Mungu, alama ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhharu al-asafa wan-nadam, yani yataasafun wa yandimun, wakawa husikitika na kujuta, kwa nini tumefanya makosa sisi? Kuja kwa Nabii Musa tuombee, Nabii Musa waombee, aondoka. Ikiondoka hurudi tena kwenye shari kushinda ile ya kwanza, mpaka ikafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea alama kubwa ambayo kwamba hawakuokoka yoyote, nayo ni alama ya gharqa. Mwenyezi Mungu asema fantaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin. Hapo ndipo tulipokomea kwamba sasa Firauni ataka kuangamizwa yeye na jeshi lake. Tukaendelea, Firaun alibaki katika ukafiri na inadi kwenye kupinga na kwamba hajali. Wa mukhalafatihi linabiyillahi wa kalimihi Musa ibn Imran, akabaki pale pale katika msimamo wa kumkhalifu Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kisha tuambiwa walam tanfa'ahu nudhur, hizi indhar warning zote aliletewa, chura, damu, parare, mivua, zote hizi hakuzikubali wala hazikumnufaisha.
Wala hazikumsaidia. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisha hakikisha kwamba Firauni hataki tena, ameamua yeye atabaki katika upotevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa auha Allahu ila Musa, sasa Mwenyezi Mungu akamletea wahi Nabii Musa an yakhruja bibani Israila min ardhi Misra laila. Akaletwa wahi Nabii Musa na Mwenyezi Mungu ya kwamba atoke Misri na Banu Israila wale walomwamini wakati wa usiku, wayadhhaba bihim, na aende na wao hao Banu Israila ila ardhi Falastini. Nabii Musa akaletwa wahi ya kwamba toka temu ya usiku na hao waliokuamini uende na wao Falastini. Na Falastini na Misri ni sehemu karibu tu, yani ni hapo kwa hapo. Tunaweza kupiga mfano tukasema kama Kenya na Tanzania, manake ni mpaka tu, watoka Kenya waingia Tanzania, watoka Misri waingia Falastini. Sasa Nabii Musa akaambiwa na Mwenyezi Mungu, akaletwa wahi atoke na watu wake waliomwamini waende Falastini. Fatajahaza Musa wa man ma'ahu, Nabii Musa akajiandaa na wale ambao kwamba wako na yeye wakajiandaa usiku, wameambiwa na Mwenyezi Mungu watoke Misri, wamewate Firauni na grupu yake kwenye nchi ya Misri. Wakanu, na walikuwa hawa watu wa Nabii Musa waliomwamini, yaziduna ala 600,000 muqatil, walikuwa wazidi watu 600,000 ambao kwamba hiyo ni 600,000. Nabii Musa ile grupu aliyotoka nao Misri kwa amri Mwenyezi Mungu waende Falastini walikuwa ni watu zaidi ya 600,000. Ghaira dhurriya, kando na vijana. Maanake hisabu hii iliyotolewa na hisabu hii ameelezea ni Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, asema ni zaidi ya watu 600,000. Watoto hakuhesabiwa, wale waume ambao kwamba muqatil, maanake ikitokea vita wako tayari kupigana ni watu 600,000. Fakharaja bihim fil layl, Nabii Musa akatoka na wao wakati wa usiku. Wasaru fi tariqi al-bahri al-ahmar, wakafuata ndia ya al-bahru al-ahmar ala khaliji Suez, wakafuata hiyo barabara wakawatoka watu 600,000. Ni watu wengi, 600,000 si watu kidogo, watu wengi sana. Lakini grupu ya Firauni itakuwa kubwa zaidi kushinda hawa 600,000, kwa sababu ni wachache waliomkubali Nabii Musa. Hawa 600,000 ni wachache, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Wa akhadhu yajiduna sayr, wakawa watembea haraka haraka wasije wakashikwa na Firauni. Mara fastaiqadha Firaun, akaamka Firaun kwenye usingizi wake. Falam yajid Musa wala bani Israila, akiangalia Musa hayuko Misri na Banu Israila hawako wale waliomwamini. Na yeye alikuwa na kawaida kuwatafuta wale Banu Israila akawawatesa, kama aya za nyuma tulisoma, Banu Israila akawamwambia Nabii Musa alayhi salam, qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, sisi tumeudhiwa na Firauni kabla hujakuja wewe kutukomboa, kutuletea Uislamu, na leo umeshatutukua ni Waislamu sisi na bado tunaendelea kuteswa. Nabii Musa akamwambia, subirini, innal ardha lillahi yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Sasa Firauni kawaida yake akaamka atafuta wale waliomwamini Musa watese. Akiangalia Misri watu wamepungua, Nabii Musa hamuoni na wale wafuasi wake hawaonekani. Haithu khallat minhum bilada Misra, wakati ambao kwamba grupu ya Nabii Musa wamewatia wenyewe Misri yao kina Firauni. Si mko hapo mjifanya ni kwenu, mjifanya ni Mungu, mwatutesa, ketini na Misri yenu, sisi tutatoka. Firaun alipomkosa Nabii Musa na watu wake, fajahaza jaishan, akaliandaa jeshi.
Huku nyuma kuna neno fatajahaza na hapa imekuja fajahaza, yamefanana kidogo lakini tafsiri ni tofauti. Fatajahaza ni kule Nabii Musa akajiandaa yeye mwenyewe kutoka, ndio ile tajahaza. Na jahaza ni kuliandaa jeshi, kuandaa watu, yeye akapanga watu. Nabii Musa akajipanga mwenyewe watu wake kutoka, yeye alipokosa kwanza tajahaza jeshan, akaliandaa jeshi. Jeshi lenyewe wale ambao kwamba walikuwa wamepata farasi kupanda ni watu 100,000. Hao walikuwa kila mtu ana farasi, watu 100,000. Ni farasi kiasi gani hao? Ni wengi kiasi gani? Yataka upana kiasi gani wa ardhi na uwanda wabebe farasi 100,000? Lakini ardhi ni kubwa, wa ardhullahi wasi'a. Waliopanda kwenye farasi tu ni 100,000. Wakanat iddatu junudihi, na ilikuwa hisabu ya jeshi la Firaun tazidu ala 1,600,000. Angalia watu walivyokuwa wengi, na wote watantamamaya hawa, takarikisho wote baki kuku hapa. Jeshi la Firauni walikuwa zaidi ya watu 1,600,000. Watu wa Nabii Musa ni 600,000, zaidi ya 600,000. Hawa ni zaidi ya 1,600,000. Lau kama ni masala kutokea vita, watu milioni waweza kaka kando wasipigane, 600,000 wakapambana na 600,000. Je, kama ni kupambana na wao wote wapambana na watu wa Nabii Musa, watu 1,600,000 ipambane na 600,000 peke yake, watawavamia vibaya, watakuwa ni wengi kupita kiasi. Kwa hivyo walikuwa ni watu wengi sana, 1,600,000 watu wa Firaun. Falahiqahum biljunudi wa adrakahum fil yawmi thani ma'a tulu'i shams. Firauni akatoka na jeshi lake, yeye na wafuasi wake wamemfuata, wanajeshi wale 1,600,000. Siku ya pili jua latoka, amwona Nabii Musa ule kule na jeshi lake wendao, maanake walikuwa wakitembea, sio? Siku ya pili, sio ile siku ya kwanza aliyotafuta, akawafuata, akafuata, akafuata mpaka asubuhi jua limeanza kutoka. Maanake tuambiwa maatului shamsi katika 12 na nusu, moja kasrobo jua ile la kuchomoza, amwona Musa huyo na jeshi lake. Banu Israila hawa ambao kwamba wamefuatana na Nabii Musa, walipozunguka nyuma wakaona vumbi la jeshi laja la Firaun, aiqanu bilhalaki, wakawa wanayaqini leo sisi kwisha, Firauni ametufuata yule. Na wajua wa Firauni habahatishi katika kuua, wajua Firauni kuua kwake na kutinda, yani kwake kama kutema mate tu, sababu alitinda watoto wengi Misri wakati alipopatiwa bishara na wale waganga wake kwamba kutakuja kijana akutoe katika ufalme. Banu Israila maskini wakawa wakizunguka nyuma, Firauni waje na jeshi lake, wakasema leo sisi tumekwisha. Kwa nini wasema hivyo? Kwa sababu falbahru amamahum waladuwu khalfahum. Walifika pahali Banu Israila na Nabii Musa, ikawa hapa mbele kuna maji, bahari. Manake wamefika pahali hakuna barabara, wamesimama mbele bahari, wafikiria tutatumia njia gani sisi na hapa hakuna barabara. Katika kufikiria tutafanya vipi ili tufike Falastini, wakiangalia nyuma, saa asubuhi jua limetoka, Firauni waja na mamilioni ya jeshi, 1,600,000 umma waja. Sasa wakasema kwisha. Maanake tuambie aikanu, walikuwa na yakini kwamba leo tumekwisha, tukiingia kwenye maji tutakufa bahari hii, tukisema tutasubiri hapa hapa tuingie kwenye maji, Firauni nayo waja, kwa hivyo hatuna pa kwenda. Walam yabqa bainahum wa bainal mauti illa sa'atin au lahadhat, ikawa haikubakia baina ya wao watu wa Nabii Musa kufa isipokuwa ni saati, saa za kuhesabu na dakika za kuhesabu. Manake lahadhat ni wakati mfupi sana, dakika za mwisho zile. Hina dhaka, Wakati watu wa Musa wakati huo walipoona mbele bahari ya kuendeki, nyuma Firauni iwaja, dhajju, wakaanza kupiga makelele, piga fujo, manake mauti haya. Dhajju manake kupiga kelele, fiili madhi yake ni dhajja, amepiga makelele. Dhajju ni wengi, wakaanza kupiga makelele. Waqalu, wakawapiga makelele, walalamika, sisi twafa sasa. Waqalu ya Musa, wakamwambia Nabii Musa, inna la mudrakun, sisi leo kuisha, tumeshapatikana leo. Mbele hakuendeki bahari, nyuma Firauni iwaja. Na hizi ni aya tutasoma mbele walivyozungumza, Mwenyezi Mungu ametufahamisha mbele katika Qur'ani. Fasakkana Musa rawahum, Nabii Musa akawatuliza nyoyo zao, akamwambia tulieni. Wa azala khawfahum, na akaondosha kile kicho katika nyoyo zao, kwa sababu walikuwa wameingia kucha, waogopa bahari hii hapa tuwezi kwenda sisi, nyuma Firauni huyu hapa. Ndio katika walipomwambia Mwenyezi Mungu atuambie, tutasoma mbele zaidi. Nabii Musa aliwaambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, msijali, mimi niko na Mungu ataniongoza. Nabii Musa akawatuliza pale pale. Mwenyezi Mungu akamletea wahi Nabii Musa atukue ile fimbo. Fimbo ilikuwa na kazi kubwa ile. Fimbo ile ndio ile alitungia mbuzi Madiana akapata mke. Fimbo ile ndio aliyoitupa mbele ya Firauni ikabadilika nyoka, na hapa yafanya kazi nyingine kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamletea wahi, hiyo fimbo iliyoshika mkononi chape bahari. Akachukua fimbo akaichapa bahari, wa dharaba bihi albahra, akaipiga bahari, fanfalaqa biqudratillahi fakana kullu firqin katawdil azim, kapasuka pande mbili bahari. Fasara Musa wa man ma'ahu ala sathi albahri, Nabii Musa akapita yeye na wale wafuasi wake katika sakafu ya bahari. Bahari imechapwa fimbo, imegawanyika, kumebaki ardhi kavu, simiti kabisa, hata tone la maji hakuna. Kama ni mgeni wewe huwezi kuamini kwamba hii ilikuwa ni bahari, maanake kumekauka kabisa kama barabara ya lami. Nabii Musa huyo akapita. Baada an asbaha yabisa, baada bahari kuwa imekauka, imekuwa kavu, kuna kitu kabisa, hakuna tone la maji, wakapita tena musriina, huku wapita haraka haraka, kwa sababu wajua chuma chaja nyuma hicho, na akija nkutinta tule haraka haraka ukimbia. Mustabshirina, huku wana bishara, wana furaha, tumesevu yule kharbuta angetupata basi kungekuwa hatuna usalama sisi. Tena baada an raau hadhihi alayata aluzma, baada ya kuona hii alama kubwa, bahari imekauka hapo kwa hapo, walishangaa sana, wakaona maajabu makubwa. Lakini Banu Israili hao ndio hawa Mayahudi ni wakorofi, na mpaka leo ni ukorofi. Angalia vile walipotoka Misri wao, tabu waliopata, maajabu walioona kwa Nabii Musa, mpaka kufika katika bahari hakuna ndia, bahari ikakauka, wakapita, wakasevu kwa Firaun. Tutasoma mbele katika gusia tu. Wakaenda mbele, wakaona watu wametengeza huabudu ng'ombe. Wakamwambia nini Musa? Musa bwana, ij'al lana aliha ilahan kama lahum aliha, na sisi pia tutafute kigombe chetu bwana tumwabudu. Ah jamaa, mimi nimetoka na nyinyi Misri, tabu zote hizo, waambie kuna Mungu. Tumefika kwenye bahari, Mwenyezi Mungu ameikausha bahari tukapita. Muona hawa jamaa waabudu ng'ombe, na mwanaambia mnataka ng'ombe kumwabudu. Ni namna gani bwana? Maana walikuwa ni watu sumbufu kabisa. Itafika pahali pia tutasoma kuna jihadi itaka kupiganwa. Ukisoma katika juzu ya 3 sijui ya 6 Suratul Maida nafikiri kitu kama hivyo. Nabii Musa anambia haya, tuingieni tukapigana jihadi. Qalu ya Musa, wakamwambia Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaiduna, wewe na Mungu wako ndio mkapigane, sisi tutakusubiri hapa hapa. Ni watu wakorofi kiasi gani? Walipotoka kwa Firauni, mateso na maajabu ya Nabii Musa walioona, Nabii Musa anambia hii ardhi kuna makafiri hapa, na Mwenyezi Mungu ameniambia tungieni tukapige vita tuwatoe. Walimwambia Nabii Musa, inna hahuna qaiduna, tutaketi hapa hapa, idhhab anta wa rabbuka, wewe na huo Mungu wako endeni mkapigane. Kwa hivyo walikuwa ni watu na matatizo sana. Ndio hawa hawa walioambiwa Nabii Musa watinde ng'ombe, wakawauliza ng'ombe aina gani, mweupe, kala gani, mdogo, maswali mengi. Udura rabbaka yubayyinana ma hiya innal baqara tashabaha alaina, maneno wamefanana. Nyinyi mambo tindeni ng'ombe tindeni tu, lakini walikuwa ni wasumbufu, ndio mpaka leo husumbua watu duniani hawa. Sasa wakavuka, falamma jawazuhu, walipomaliza kuvuka, wa kharaja akhiruhum, na wa mwisho kabisa kama ameshatoka. Kana dhalika inda qudumi awwali jeshi Firauna wa usuli ila albahari, mtu wa mwisho wa Nabii Musa kumaliza kuvuka ile bahari baada ya kuwa imekauka, ndio mtu wa kwanza jeshi la Firauni nao ndio limefika katika ukingo wa bahari, bahari vile vile imekauka. Jamaa, Nabii Musa akiangalia Firauni ameshafika katika ufuo wa bahari na sisi tumeshavuka. Fa arada Musa an yadriba albahra bi'asahu liyarji'a kama kana. Nabii Musa akasema hata mimi bahari nipige irudi vizuri kama ilivyokuwa, ili Firauni asitupate. Hatta la yaslukahu Firaunu wa junuduhu, ili Firauni asipite ile bahari na jeshi lake. Alipokuwa ameinua fimbo ataka kuchapa bahari irudi, Firauni asipate kupita kwa shika. Fa auha Allahu ilayhi an yatruka albahra, Mungu akamletea wahi hata hivyo hivyo. Hili kuna ile jamaa mitego ile kutega zijuu na nini, kuna nyingine inaitwa liwa lile la tego namna hii, jamaa akija kidona pop lamfunika kabisa, na mitego mingine tofauti tofauti iko. Sasa kulikuwa Mungu ameshawatega jamaa, ambe Musa tulia, wacha pressure hapo, kuna mtego hapa nimeweka mimi. Ndio Mwenyezi Mungu amwambia, amletea Nabii Musa wahya kwamba an yatruka albahra ala halihi, iwate bahari vile vile ilivyokauka, liannahu yuridu ighraqahum fihi, Mungu ataka kuwagharikisha wa jamaa. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa katika Qur'ani, kipande cha aya tumewekewa, watrukil bahra rahwa innahum jundun mughraqun, iwate bahari rahawa, manake sakina, hivyo hivyo ilivyotulia, iwate waingie tu wao, waingie, wameshajazana pop, mtego tuwavuta, ndege yote tuwafinika hapo. Nabii Musa akatuliza, manake hakuchapa tena bahari. Falamma wasala Firaunu, sasa Firauni atakuingia baharini sasa, ndio firimbi ya mwisho, over. Hii game imeshaisha hapa. Ama kama sinema tuambiwa imeshamalizika, imekwisha, mpaka tutafute sinema nyingine mpya tuifungue. Hapa overtime, boli limekwisha, refa ataka kupiga firimbi ya mwisho, aliopata kombe atukue kombe lake aende zake. Firauni akaja ufuoni, akaja bahari kumekauka. Raa hadhihi alaya albahira, akaona alama hii, akaona hii kali, bahari imekauka, na ilikuwa bahari tushuhudia sisi. Fafazia, Firauni akashtuka, wakhafa, na akaogopa, an yaslukahu, kupita. Firauni mjanja, sema huu ni mtego hapa, na ni mjanja tulivyoeleza siku za nyuma, ana akili Firauni, mwekevu. Kwa sababu tulisema piga mfano, mtu akitaka tu uzee, mzee wa mtaa ama konsela ama mbunge, kushawishi watu paka wamkubali awe mbunge, si matezo, tangia gharama, labda paka adanganye, afanye kila ndia mpaka watu wakikubali, huwa umefanya kazi kubwa sana. Wataka ubunge ama konsela. Je, uje uwashawishi watu mpaka wakubali wewe ni Mungu, si kazi ndogo shekhe. Uzungumze na watu mpaka wakubali wewe ni Mungu wa kuabudu, si matezo, mpaka uwe na akili sana na ujanja mwingi na utumie pesa nyingi. Kwa Firauni akaona hapa kuna mtego hapa. Firaun lakinahu adhhara lijunudihi ashajaa watajallud, akawa ataka kuonyesha jeshi lake kwamba mimi na nguvu, mimi Musa nifanye lolote.
Kisha akaanza kujigamba. Ukifika ufuoni bahari imekauka, akamwambia watu wake, undhuru, angalieni, kaifa hasara albahru li, vipi bahari imegawanyika kwa sababu yangu, liudrika abidi alabiqina, ili nikawashike wale waja wangu, watumwa wangu, alabiqina, wakimbizi walionikimbia, wametoroka wao, lakini bahari imefunguka ili nipite nikawashike. Tena alkharijina an taati wa ibadati, waliotoka katika toa yangu na ibada yangu, hawataki kuniabudu, leo wamekimbia, na mimi nilivyo na nguvu, nikifika tu bahari yenyewe imejifungua, nipite nikawashike. Firaun akawa jeshi la msikia na ataka kupita kuingia, wa akhadha yushajji'u aljunuda liiqtihami albahri amamahu min ajli an yafuza bin najah, akawa ataka kupita jeshi lake, walakin tuambiwa, walakin haihata faqad fata alawan waqtarabat sa'atul ajal. Hayhat, too late. Katika Qurani iko aya hii, haihata haihata lima tuaduna, ngumu, time kusha, umechelewa. Tena tuambiwa fata alawan, umechelewa. Lugha sasa tutasema too late sisi. Uliko wapi? Wajaa malakum minas samai. Sikia maneno sasa hapa. Akaja malaika kutoka mbinguni. Malaika huyo amekuja kufanya nini kutoka mbinguni? Alipokuja malaika, faqada farsa fir'auna jihata albahri, akawa yule malaika amchapa farasi wa Firauni ili aingie baharini. Manake farasi kama utembea, kila ukimchapa ndo zidi spidi, kila ukimvuta namna hii ndo spidi zaongezeka. Sasa farasi wa Firauni siku hiyo walikuwa mwenye kumsukuma ni malaika kutoka mbinguni. Firauni sasa akaghairi akarudi, na ule mtego ni wake. Akaja malaika akawa amsukuma farasi haraka haraka aingie katika bahari. Alipoingia tu Firauni, jeshi hilo 1,600,000 wakamfuata Mungu wao, wavuka kwenda kumshika Musa alayhi salam. Falamma ra'atuhu aljunudu qad salaka albahra, jeshi lilipomwona Mungu wao ameshaingia katika bahari, iktahamu waraahu musriina, wote 1,600,000 hao wakamfuata Firauni. Madamu Mungu ameamua kupita, sisi kupita tu, hakuna shida hapa. Tuna shida gani? Mungu wetu tuko naye sisi, wasiwasi wa nini? Wakamfuata. Walipomfuata, falamma asbahu jami'uhum fihi, sasa wakawa wote wameshaingia katika bahari, wote, hakuna mtu aliyobakia nje. Maanake ufuo ni huu hapa, ule Firauni amepita na majeshi wakaingia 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 mpaka ikawa wote wako ndani ya bahari, katikati ya bahari, nyuma ni bahari, mbele bahari, wako katikati. Leo yale maji yatarudi, hakuna kutoka. Maanake ingekuwa wengine wako nje, akirudi maji wengine wakasema sisi turudi na hii hatari, lakini hakuna namna. Leo tarudi, wakitaka kurudi nyuma hakurudiki, nyuma bado wameata nafasi ya bahari, na mbele nao hawajamaliza kutoka. Ilipofika hali hiyo, auha Allahu ila Musa, sasa Mwenyezi Mungu akamletea Nabii Musa wahi, akamwambia usi ulikuwa unataka kuchapa bahari Firauni asikupate, sasa hivi ndio hiyo kazi ya kuchapa ifanyike sasa hivi. Nabii Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia anidhrib bi'asaka al-bahr, chapa bahari sasa. Fadharabahu, akaipiga bahari na fimbo, fartatama alaihim, hiyo bahari ikaanza kurudi. Firauni aona maji yaja full na jeshi lake wako ndani ya maji. Waadat amwajuhu haija kama kana, mara mawimbi yamekuwa mengi yawapanda juu, kila ukijaribu hakuwezekani. Jaribu kuvuta farasi haraka haraka watoke mbele, bahari bado iko nafasi imebaki, ilikuwa imekauka, kule kumeshafungika. Wakiangalia nyuma ataka kurudi, kumeshafungika, maji yawapanda, mawimbi mauji yale. Hakuokoka chembele chenyewe hata kuku, wote walifuata maji wakaangamia. Ikawa ndio mwisho Wa Firaun. Mwenyezi Mungu atuambia faatba'uhum mushriqin falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Walipoona watu wa Musa, Firaun na watu wake waja, wakamwambia Nabii Musa, tutashikwa sisi, mudrakun, tutadirikiwa hapa sisi. Nabii Musa akamwambia kalla, hakuna mashida, mimi niko na Mungu ataniongoza. Ndio Mwenyezi Mungu akamletea wahi, akaichapa bahari. Gharaqa aljaishu jamia, jeshi lote la Firauni lilaangamia, na mpaka leo laendelea kudidimia. Ardhi ya Mungu ni kubwa jamaa, kuanzia wakati huo, wakati wa Nabii Musa mpaka wakati wa Nabii Isa mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba, tabiina, tabi'i tabiina, mpaka sisi, mtu bado aenda tu, hajafika chini, na ataenda chini bado mpaka kiyama. Hii ardhi chini jamaa iko chini kiasi gani? Wote ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, Firauni kusha, mawimbi yamemfinika hapa sasa. Falamma asbaha baina al-amwaji ala washki ad-dimari wal-gharq. Sasa Firauni alipoona hapa, hiyo mimi kuisha, Misri imeshaiwata, ufalme hakuna tena, mambo yamevurugika. Hapo sasa a'lana imanahu, Firauni sasa atangaza wazi wazi kwamba yeye ni Muislamu. Kifo kimefika ndio atangaza koo, manake roho iko katika gorombo. Roho ikifika hapa huwezi, hakuna tena toba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu humkubalia mja wake toba akiomba toba, ma lam yugharghir, madamu gorombo, roho haijafika kwenye gorombo. Lakini roho iko hapa yatoka, mimi natubia, Mungu nisamehe, umeshachelewa. Sasa Firauni na yeye roho hii hapa yatoka, hiyo yatoka, Mungu mimi ni Muislamu kuanzia leo, nimekubali. Wapi? Amwambia Mwenyezi Mungu hatta idha adrakahu algharaq, Mwenyezi Mungu atuambia mpaka Firauni gharaq ilipomfikia, qala, akasema Firauni, amantu, kuanzia leo nimeamini, annahu la ilaha, kwamba hakuna mola illa alladhi, isipokuwa yule ambaye kwamba amanat bihi banu Israila, walomwamini wale banu Israila wameshatoka, si twafa. Kuanzia leo mimi nimekubali mola walomwamini banu Israila, mimi pia ndiye mola wangu. Mimi kuanzia sasa hivi si Mungu tena, nimeshakubali. Wa ana minal muslimina, na kuanzia leo mimi ni Muislamu. Ukaenda ukisoma katika Suratul Araf hizi aya ziko kwa urefu sana. Na mimi kuanzia leo ni Muislamu. Firauni asema nimesilimu sasa hivi. Hapo zungumza mawimbi yampiga ya kitwa na kuogelea hajui, kwa sababu alikuwa mbosi, hakwenda kujifundisha kuogelea yeye. Na hata kama umewaja kuogelea umeshachelewa. Hapo hakuna ujanja huo, una zawadi, una kikombe cha kuogelea dunia mzima, uende mshindi. Ikifika gharika ya Mungu hakuna ujuzi wote. Amwambia Mwenyezi Mungu, wa ana minal muslimina, kuanzia leo mmekubali mimi ni Muislamu. Aya yaendelea, Mwenyezi Mungu naye akamuuliza swali, na ni kama istihzai Mwenyezi Mungu amfanyia. Na Mwenyezi Mungu afanya wale watu wakorofi, ziko aya za kuonyesha pia wao wafanya istihzai, kama wale wenye kupatwa adhabu siku ya Kiyama wataadhibiwa. Wakipatwa adhabu Mwenyezi Mungu atawaambia nini? Dhuq, onda, innaka antal azizul karim. Tena umsifu sasa, wewe ni mtukufu, kula miti ya motoni hiyo na majiwe ya motoni, kwa sababu ndio hutia utungu zaidi. Walishwa adhabu na huko wasifiwa, kula bosi mkubwa, kula majiwe ya motoni hao, kula miba hiyo bosi. Antal azizul karim, Mwenyezi Mungu atakuwa msifu mtu, bosi mtukufu, wewe mwenye nguvu, tafuna miti hiyo, miba za kumi hizo zitakakuliwa. Mwenyezi Mungu naye sasa amwambia Firauni, alana, sasa, maana ni istihza hizi. Alana, hii aya ukienda utaipata. Mwenyezi Mungu baada ya Firauni kusema wa ana minal muslimina, Mungu naye amuuliza alana, sasa hivi ndio umekuwa Muislamu. Waqad asaita qablu, na kabla umeasi nikakuletea kila namna ya dalili na indhari kwa hutaki. Wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa katika mufsidin. Imani yake haikumsaidia. Mwenyezi Mungu alimwambia kitu kimoja tu, baada ya kuwa ameshamwambia wa kunta minal mufsidina, aya mbele yasema falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kitu ambacho kwamba tutakifanya leo Firaun, tutakuokoa mwili peke yake, roho itaendelea kuteseka na kuangamia.
Na ambapo kwamba yateseka ni roho, ambayo yaadhibiwa ni roho. Hata mfano mtu akifa, msimzike nyinyi, ndo hadhibiwi. Mweka katika friji miaka yote yakaa kwenye friji tu. Kikwetu kidini yetu hazikwi huyu. Ndo ule mwenye kuuliza man rabbuka man nabiyuka atakuwa hasubiri siku ambapo atazikwa, hapo hapo atakuja kuulizwa, kwa sababu roho ndio yafuatwa. Mwenyezi Mungu akamwambia tutakuokoa, falyawma nunajjika bibadanika, mwili wako tutaokoa, litakuna liman khalfaka aya, ili iwe kwa ambao watakuja nyuma yako ni alama kuonesha kwamba wewe ulijifanya Mungu, mwingine asisubutu kujiita Mungu. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafiluna. Mpaka leo Misri ukienda, sisi tumeona kwenye mavideo, kwenye masimu, kwenye mapicha, ukienda Misri ukitembea utakwenda mwambie jamaa wale wenyeji, mimi nataka kwenda kuona sura ya Firaun ambapo kwamba alijifanya Mungu, utapelekwa huyu hapo. Mwenyezi Mungu amemkausha na kwa hapo hapo mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu amwambia ili walioko nyuma wafanye heshima, na ilikuwa ni heshima kweli. Ni nani baada ya Firauni ametoka akasema mimi ni Mungu katika watu huko? Watu walikuja wakaabudu masanamu, wakaabudu majiwe, wakaabudu mizimwi, lakini baada ya Firauni kusema mimi ni Mungu, uliza tarikh kama kuna mtu amekuja akasema mimi ni Mungu. Kabla Firauni wako ulitokea, kama mfano Namrud ambaye kwamba alitumilizia Nabii Allah Ibrahim, pia habari zake ndefu nazo tukipata nafasi tutaelezea, lakini mpaka tuingie katika aya za Nabii Allah Ibrahim tuelezea nabii kwa sababu zile aya kama za mhusu. Kwa hivyo hizi tumeelezea kwa sababu ni aya zilitupata katika tafsiri za kumhusu Nabii Allah Musa, na kama tuko katika tafsiri nyingine tukiingia aya za Nabii Ibrahim tutaelezea habari zake, nazo ndefu ni kama za Musa ama zaidi. Namrudi na pia alijifanya Mungu, na Mwenyezi Mungu wale ambao ni miungu, Mwenyezi Mungu waonyesha kwamba nyinyi manake nyinyi wapumbavu, nyinyi hamna lolote, vitu vidogo vya kuangamiza. Bahari ile ambayo watu waogelea wakaenda kutafuta samaki ndio ilimaliza nani? Firauni. Haya, Namrudi naye tumemgusa, tuzungumze kidogo dakika moja ama nusu dakika. Alijifanya Mungu, aliomwa Namrudi nani? Mbu ama inzi. Aliingia kwenye pua, Namrudi atafuta namna kumtoa, madaktari wote walikuja hakuweza. Akamtesa, akamsukuma mpaka sasa ikawa apigwa marungu wa kitwa ili mbu atoke. Hakutoka mpaka kafa. Wewe Mungu shekhe, uliona mbu, Mungu mzima mbu kumaliza. Kwa hivyo wale walidai wao ni waungu, lakini baada ya Firauni hakuna aliosubutu. Watu walikuja wakaabudu masanamu, wakaabudu vitu vingine, lakini mtu kusema mimi ni Mungu haikutokea. Na wale ambao kwamba hutoka wakasema mimi ni Mungu hapa hapa wa humuhumu hawana habari hizi, lakini wakizisoma hizi watafanya adabu, hawezi kusema mimi ni Mungu. Kwa hivyo hii ndio habari ya Firauni, mwisho wake ukafika katika kufa na akakubali kwamba ni Muislamu, lakini akawa ameshachelewa. Habari za Firauni tumeshazimaliza, ameshakufa na watu wake, na mpaka leo endelea kufa, mpaka leo didimia. Sasa Nabii Musa akawa ameshavuka bahari na Banu Israila. Baada ya kuvuka bahari kuna mambo mengine hayakuwa yalitokea. Mfano haya tulitaja kabla kwamba waliona watu waabudu ng'ombe na wakataka ng'ombe kuabudu na mengine na mengine na mengine. Inshallah darasa ambayo itafuata tutaeleza hawa jamaa wa Musa baada ya kuvuka bahari huko mbele kuliendelea nini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil.